Maandalizi ni mazuri tu kama unavyoona vijana sasa hizi wako kwenye session ya jioni, na nadhani hii ndio itakuwa session ya mwisho kwa sababu tayari tulikuwa tuna karibuni mwezi mmoja wa matayarisho kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo tuko vizuri. Kesho tutapambana kuhakikisha kwamba tutapata pointi 3.
Hali ya wachezaji kwa ujumla ikoje mpaka sasa?
Hali ya wachezaji ni nzuri, watu wote nadhani wapo katika mazoezi isipokuwa mtu mmoja tu Emmanuel Simwanza ndio kidogo ana matatizo ya mguu, nadhani anaweza akawa nje ya mchezo huu, lakini waliobakia wote wako vizuri. Kevin Sabato kidogo alikuwa na tatizo lakini kisharudi yuko tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kiko salama.
Inaonekana na rekodi kidogo sio nzuri ya kuridhisha hasa katika michezo ile ya awali ambayo mliipata. Labda mpaka sasa hivi kwa upande wako wewe unaizungumzaje Maji Maji?
Ni kweli timu ilianza vibaya, unajua tokea mwanzo sisi tumekuja tumekuta timu ilishacheza mechi karibuni 8 na ilishapoteza michezo yote. Tumejaribu kuiweka sawa mpaka hapo tulikofikia, tumebakisha michezo 6 sasa. Tunahakikisha kwamba michezo 6 tunafanya vizuri tuweze kubaki daraja. Nadhani tunahitaji kushinda michezo 4 tu kati ya hiyo 6 ili tuweze kubaki daraja, kwa sababu ligi ya Tanzania sasa hivi point 34 automatically tutabaki katika ligi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.